Napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, pamoja na Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kwa jitihada kubwa sana wanazozifanya katika kuboresha maslahi ya watumishi na askari na huduma mbalimbali kwa wananchi, kukuza uchumi pamoja na maendeleo ya taifa leo. Hivyo tunaposherehekea miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, hatuna budi kukiri kwamba mafanikio mbalimbali ambayo tumeyapata yanatokana na mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya mwaka 1964, ambapo muungano wa Tanzania bara na Zanzibar uliasisiwa kupitia na mapinduzi hayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nichukue fursa hii pia kukupongeza wewe binafsi kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika sherehe yetu ya leo licha ya majukumu mbalimbali ya kitaifa na kimataifa ulionayo. Tunayo furaha kubwa sana kwa kuweza kufika kwako hapa na kutuwekea jiwe la msingi kwenye afisi yetu ya uhamiaji wilaya ya Mkoani pamoja na nyumba za makazi ya askari. Tunakushukuru sana Mheshimiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda pia kukujulisha kuwa idara ya uhamiaji inatekeleza majukumu yake kwa misingi ya sheria, kanuni na taratibu za nchi kwa kushirikiana vyema na Afisi Kuu ya Uhamiaji Zanzibar katika masuala mbalimbali ya kiutendaji na maendeleo. Kwa muktadha huo, napenda sana kumpongeza Mheshimiwa Mhandisi Hamadi Masauni Mbunge, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, pamoja na wasaidizi wake wote kwa kazi nzuri wanayoifanya kwa kusimamia idara yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya kipekee naomba kumpongeza Mheshimiwa Malta Zahoro, Mkuu wa Mkoa wa Kusini Pemba, kwa ushirikiano wake mkubwa kwa idara yetu ya uhamiaji, na kwani hata baada ya kupangwa kwa ratiba hii ya uwekaji wa jiwe la msingi ameendelea kuwa na ushirikiano wa dhati katika kufanikisha sherehe hii. Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa Zanzibar, idara ya uhamiaji inaongozwa na Kamishna wa Uhamiaji Zanzibar Hassan Ali Hassan, ambaye amesimamia shughuli zote zinazotekelezwa na idara ya uhamiaji kwa upande wa Zanzibar. Naomba naye nimpongeze kwa umakini wake katika utekelezaji wa shughuli za idara hii. Jengo hili uliloliwekea jiwe la msingi ni miongoni mwa majengo yaliyosimamiwa na Kamishna wa Uhamiaji Zanzibar. Nitakuwa sio mwingi wa fadhila kama sitashukuru Wizara ya Nchi, Afisi ya Makamu wa Pili wa Rais kwa ushirikiano mkubwa ambao tunaupata kwa ushauri na pia kutatua changamoto mbalimbali zinazotukabili pia idara yetu ya uhamiaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na jengo hili la afisi ya uhamiaji wilaya na makazi ya askari hapa mkoani uliloliweka leo jiwe la msingi, idara ya uhamiaji pia inaendelea na ujenzi wa afisi ya uhamiaji mkoa wa Mjini Magharibi. Kwa ujenzi huo unaendelea vizuri sana. Hivyo naomba kutumia fursa hii kutoa pongezi zangu za dhati kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuipatia idara eneo kwa ujenzi huo unaoendelea. Aidha, na kuomba Mheshimiwa mgeni rasmi utufikishie salamu zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwamba idara ya uhamiaji inamuomba kutuwekea jiwe la msingi katika sherehe zijazo.